Mi siwezi kumlaumu DJ yote kupiga nyimbo ya Nigeria au nyimbo ya South Africa kwa sababu it's African culture to celebrate, na mwenzako anapokuwa more creative ndo culture yake inavyowin kwenye sehemu yako. Kwa mfano South Africa sasa wamekuwa creative sana, mziki wao mapiano umewin wherever you go. Yani ukienda West Africa unasikia mapiano, ukija hapa Kenya, Tanzania unasikia mapiano, so their culture ina shine. Umeona bwana, kuna kipindi mziki wa Kenya ulikuwa una shine sana, sio kama unanielewa. So it's a God's plan muda mwingine, kwa sababu mimi nakumbuka nishai kwenda kwenye show ilikuwa inafanyika National Stadium, I think ilikuwa ni 2013. Prezzo came and performed and the stadium was full. Of course kulikuwa na some Tanzania artists, lakini Prezzo kuja akaperform. Umeona bana, nishai kuona Sauti Sol, of course Sauti Sol mpaka sasa hivi wana perform, wanakuja Tanzania wana perform and all that. So music is a culture. West African culture yao imekuwa ikishine huku, tunapiga nyimbo zao sana. South African culture yao ina shine na mapiano, ilikuwa imepigwa nyimbo kama Kwaito ya South Africa, nyimbo ya kama Master KG inapigwa all over the world kote unakoenda. So mimi nadhani hatutakiwi ku regret kwamba kwa nini wapigi nyimbo zetu. No, hapana. We have to go back, tuendelee tu kurecord, tuendelee kuachia manyimbo mzee. Rekodi game yako, achia hapa, rekodi Bongo Flava tuachie. Mimi nakwambia music ni kitu, sijui niseme ni kitu gani. Unaweza ukashangaa hapo unakuta mtu kama Embarambamba ndo anatuwakilisha huko. Very possible, bro. Very possible.